Lakini amemake sure Ong'ondo Were. Sijui ni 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 serikali ya Ruto. Sijui ni ya Raila. Nitalilia nani? Baba, nitalilia nani? Hey, po. Ong'ondo Were amekufa tu pungulu. Nitalilia nani? Kweli. Watoto ya. Ong'ondo Were, Ong'ondo Were, Ong'ondo Were. Ong'ondo Were. Kumbafu nyinyi. Mtumie akili yenu. Mbona msitumie tu dek? Mbona msitumie dek? Kumbafu nyinyi. Wajaluo tumekufa wengi. Tumeuliwa, Wajaluo tumeuliwa, tumekufa kwa serikali, Wajaluo tumekufa kwa serikali, tumekufa serikali. Wajaluo tumekufa kwa serikali. Mbona kabila nyingine ikufe? Ni sisi watu tunakufa. After 5 years tunaenda maandamano. After 5 years tunaenda maandamano. Je, ni sisi tulitengeneza position peke yetu? Sio kabila nyingine, sisi Wajaluo. Baba wave. Nilijua uliungana William Samoei Ruto, Wakenya wasikie vizuri. Mama mboga asikie vizuri. Mtu wa pikipiki asikie vizuri. Baba, watu wataki Ruto. Baba, watu wamechoka na Ruto. Na je, tutafanya nini? Matiang'i hatutaki. Kalonzo ni muoga. Mount Kenya hatutaki. Ama nisimame mimi Omosh One Hour nikuwa president ya hii Kenya na sijasoma. Itakuwaje? Je, nani anatoa Ruto? Raila ni namba 2 kila mara. Hiyo namba yetu tumezoea. Namba ngapi? 2. Ruto alituibia 2020, 2022. Raila akalibia Raila, akaibia deep state, wakaibia Uhuru, wakaibia jeshi. So unaniambia William Samoei Ruto sasa ameibiwa 2027 anaenda nyumbani. Bro, hiyo ni ndoto ya mchana. Mimi baadaye mimi naumia kwanza. Sina kazi. Sina kazi mimi. Venye unaona hivi nimevaa hivi. Unaona venye nimeng'ara hivi. Nimevaa hii kiatu yenye nimevaa ni 5500. Si ati na chocha. Nimevaa kiatu ya 5500. Hii kiatu hii ni 5500. Mimi ni Mjaluo.
Haona kenye nimevaa.
5500. Wewe umevaa gambuti ya 600. Gambuti yake ni 600. Nimevaa nguo ya 12,000. Hii ni bolo. 12,000 ni nguo yenye nimevaa. Ngol bolo na ubina hii nguo. Niko na fundi hatari. Fundi, ukitaka fundi mwenye atasona ina nguo na anasona Omosh One Hour nguo. Mimi sijasoma. Kwetu tulikuwa na nyumba ya nyasi. Mimi Omosh One mimi ndio tegemeo kwetu. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana mpaka mahali tumefanya nini? Tumefika. Sikujua hata mimi Omosh One Hour one day one time bolo mwenye anasonewa kinaenda Musa Jakadala aunga uda wendo kama wa Kisumu anaweza nisonea nguo. Hii nguo nimevaa ni ya 12,000. Mwenye amesona ni bolo. Fundi moja tu peke yake ambaye anasonea Indah. So on Friday tukutane pale kwa Sport Kabondo asubuhi na mapema. Mimi bado sina pesa na sijui nitaenda aje. Kama wewe ni mheshimiwa unataka kunisupport, ni support tu. Hata mimi nifike pale nijionee na macho, nisiambiwe. Juu hata mimi pia ni leader. Najua control. Najua kuongea siasa ni nini.
So ukitaka kunisupport hata mimi nipige pale kwa Kasipul Kabondo. Namba yangu ni 0707020818, 0707020218, 0707020818. Na ukiona hii platform ama hii YouTube channel yenye nakupea hii namba, subscribe na use na watch baki ishe, utakuwa umewasaidia. Mimi Omosh niko na YouTube channel yangu Omosh Jakababa. YouTube channel yangu ni Omosh Jakababa 1 hour. Na kuna YouTube mingi hapo Jacaranda, kuna YouTube mingi. Subscribe channel zetu za Jacaranda, tutaenda mbali. Ama kuna swali lingine?
Hiyo iko sawa.
Swali lingine is not. Swali lingine is not around. Is not swali lingine. Wacha tu niingie pale, niende hivyo, nifike hivyo, niende pale, niingie chuo, niingie Tungulu mpaka ndani yake. Asante sana, Mungu abariki. Wile simu yangu. Simu sasa nimepa contact.
Simu iko kwa mfuko.
Piga watu wa Kogalo. Wa Kisii. Mulipiga watu wa Kogalo. Wa Kisii. Mulipiga watu wa Kogalo. But ni sawa. Lakini hata mupiga watu wa Kogalo aje, Matiang'i naye hawezi kuwa president ya hii Kenya. Yule nimeambia free. Matiang'i hawezi kuwa president ya hii Kenya.
Eyawa.
Hawezi kuwa.
Ana hivi.
Point number 1, kwa nini Matiang'i hawezi kuwa president ya hii Kenya? Oh, akili ya Matiang'i ni ndogo.
Kama ya kuku.
Hawezi kuwa president ya hii Kenya. Ruto naye ni mbaya. Hata mimi almost 1 hour nikisimama na yeye nitamshinda.
Unamshinda. Eyawa.
Lakini Matiang'i naye hapana. Matiang'i naye anaweza kuwa dangerous kushinda William Samoei Ruto. Hiyo ni ukweli. Matiang'i anaweza kuwa dangerous kushinda Matiang'i. Than Matiang'i. Wakisii tunawapenda zaidi. Lakini hii madhara ndogo ndogo yenye mwanza hii kupiga watu wa Kogalo, tumekuwa guzi ati kwa grao mambo ya ball. Inafaa tuongee mambo ya ball, mnasema Matiang'i, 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 Matiang'i. Kwanza hiyo ni makosa kubwa yenye mlifanya. Watu wa Kogalo wengi wamevunjika miguu, wamekatwa katwa, wamevunjwa vunjwa na Wakisii.
Eyawa.
Ni sawa. Mnacheza Sunday, mnacheza Saturday. Machakos tunaombea muwin.
Wapigwe.
On Sunday tena ni derby. On Sunday ni derby. AFC Leopards. AFC Leopard versus Gor Mahia. Kasarani. Sisi tunafungua Gor na FC Sunday saa 10 kamili sharp. Tunafungua Nyayo nini Kasarani. Lakini wa Kisii mlipiga watu wa Kogalo. Ni sawa. Wacha niingie kwa siasa ya Kenya kidogo. On 2027 Ruto naye ni mbaya, hatujakataa. But Ruto is a businessman. Ruto is a businessman.
Eyawa.
Jamaa unasikia alikuwa anauza mayai. Akastukia tu akakuwa nobody. Akakuwa deputy president ya taifa ya Kenya. Tunaweza sema Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mtoto ya
Somebody.
Mama Ngina Ama Kenyatta. Raila Amolo Odinga. Kwanza Kenya kuna watu wawili tu peke yake wenye wanajulikana. Ni Raila Amolo Odinga ni Kenyatta na Jaramogi peke yake.
Wenye share.
Hao ndio wenye Kenya. Kenyatta na Jaramogi.
Wenye share.
Hao ndio wenye Kenya. William Samoei Ruto akatoka tu akasupport Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru akasema omi yangu 10, ya Uhuru 10, ya Ruto 10. Wakikuyu wakasema hiyo ni sawa. Sisi pia tukasema ni sawa. Kenya ni kabila mbili inafaa wakuwa president ya hii Kenya. Ni Wakale na Wakikuyu. Wanajiita KK. Yani Kikuyu Wakale.
GK.
Yani GK. Kikuyu
Kalenjin.
na Kalenjin. GK. Raila akauza sera zake 2027.
22.
Akauza sera zake akasema nitaleta Baba Care. Oh, nitaleta 6,000. Mtu wa Mount Kenya wakasema hapana, Raila wewe hata ulete 1 million hatukutaki.
Hatutaki. Eh, hawa.
Hata kwa utakuwa unatuleta 1 million naye hatukutaki. Ikafika kwa ballot 2027. Raila na Ruto. Raila apendagi ongo. Ni mwenye aendagi hivi hivi. Raila ni straight. Oh. Kumbe Uhuru alikuwa anadanganya Raila. Tukaambia hii kitu round tuko na kila kitu. Tuko na deep state. Tuko na Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni president, sitting president, sitting president. Hey, natoka hapa mbio kutoka Jacaranda mbio
Unaenda Kuria.
mpaka yo Migori.
Migori County.
Hey, watu wa Migori mko na roho.
Mko na roho.
Unapiga President William Samoei Ruto kiatu, na ni kiatu chafu, kiatu yenye ivai socks. Ehehe. Aya. Migori. Ehehe. Aya. Watu wa Migori. Nasemaga niko na roho. Kumbe sina roho. Yaani mtu anatoa kiatu pole pole tu, kichum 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 kichum, anachukua, anapima president, anapima tena, akaona sijapima vizuri, akaweka nyuma tena, akapima mara ya pili, akaona hajapima Ruto, akarudisha. Mara ya tatu akamwona vizuri, akawachilia pungulu.
Na president pia alikuwa rada.
Ruto akakuwa rada yake.
Akablock.
Ruto akafanya ra ru ra ra da pang, akasika, akatoa rap.
English. Hii ni kiatu ya nani?
Ile kati ya nani? Sasa hiyo yenye alikuwa round watu kama 200 DCI pap.
Amuendi.
Kumbe Kikuyu kutoka Murang'a alitravel kutoka Murang'a hadi Migori.
Yalitumwa.
Atikiti mpeleka huko ni kutupia president kiatu. Na nasema ati alilipwa 20,000. Hiyo ni rent yangu. Hiyo ni rent yangu nalipwa 20,000. President Ruto is a dangerous man. Kwanza Farouk Kibet aliona kitu kilifanyika. Farouk Kibet. Yaani mtu analenga tu president. Si uogopi hata Simba. Unapima president. Ruto, usiamini hata tipo Kiswahili unao. Tipo Kiswahili unao.
Kivuli.
Kivuli. Ruto, usiamini hata kivuli yako. Usiamini. Amini Frank Kibet peke yake. Kama Frank Kibet anapiga mbadi kofi, tugulu. Ajali. CS anapigwa kofi. Lakini Ruto, mimi najua wewe ni businessman. Ruto, kwanza mimi sina kazi mimi. Nyumba yangu nalipa 12,000, nalipa wifi, wanalipa wifi 1600, 1500, wanalipa maji kulingana na venye bibi ametumia. Ama kweli si Fred?
Ni ukweli.
Nalipa maji kulingana na bibi ametumia, nalipa
Umetumia nini? Sema tu yote.
Token, token.
Okay.
nalipa token kulingana na venye bibi ametumia.
Vile amewatch.
Ruto ni baba ya mtu, mimi Omosh One Hour ni baba ya watoto wanne. Mimi sio mdogo, niko na watoto wanne. Nimeshinda wabunge wengi. Nimeshinda Baka Salasya hana bibi. Je, mimi naitwa Baba Prince ama Baba Princess?
Wa mutu.
Je, Salasya anaitwa baba nani? Baba Zero.
Baba waziri.
Abu niambie Omosh One Hour niko na watoto wangapi? Wanne. Mtoto first born wangu next year anaenda grade 3. Maisha imepanda ijapanda? Imepanda. Bwana Fred, sahii tuko mimi na wewe wawili. Watu wengi wameenda. Hatuna kazi. Bibi yake amezaa juzi. Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli. Mimi pia bibi yangu, but bibi yangu alizaa mbele ya bibi yako.
Alitangulia mbele yangu.
Hauna kazi. Ajali ilipatikana ukapigwa vibaya, tukupeleka Mama Lucy. Hauna kazi ama uko na kazi?
Sina
Hauna. Na uko na familia? Kuna familia.
familia nategemea.
Kazi yenye ako nayo ni ya kutafuta kazi.
Na huu ndio familia. Na huu jamaa kuna juisi mingi. Mimi niko na juisi mingi. Lakini mimi Omosh One Hour maybe mimi ni fundi wa tiles. Huyu jamaa hana kitu. Ni Fred.
Aende kwenda huko.
Mumsaidie. Ni rafiki yangu. Kweli si kweli? Kweli.
Sijui atamaliza sana.
Tusaidiane. Asla. Asla, narudi kwa Asla. Ruto, kumbuka ulikuwa unauza mayai. Mimi nilikuwa nauza kuni. Ruto, wewe ulikuwa unauza mayai, mimi nilikuwa na mimi Omosh One Hour nimeuza kuni shilingi 3. Kwetu pale Ram. Siaya ina Ram. 3 bob. Na wewe ulikuwa unauza mayai. So Ruto anasema wewe ni hustler. Kama wewe ni hustler ya ukweli, kumbuka hustler wenzako. Ni petu hata kama ni nyumba zile zinaitwa affordable house.
Businessman. Affordable
Niweke hata kama ni 4 man.
1000.
Nifanye hapo 1 year. Nitakuwa nimefaidika. Naenda sina kazi mimi Momo Ruto. Ruto sina kazi. Nina watoto wanakula. Huyu nani?
Huyu ni Willy.
Huyu ni Willy. Sawa. So sisi tunaunga serikali na tunaunga serikali, serikali tusaidii. Hatuna wera. Ruto sina kazi. Na kama unanitaka namba yangu ni 07070208 18, nipigie. Raila hajanisaidia. Niko na bibi ananikula. Anakula. Niko na watoto wanne. Mbona tusaidii? Hapo nimetoka. Wacha niingie on Friday this week. Na niliona Honorable Gaucho, Ghetto President, alisalimia.